Mwanzoni mwaka jana Zari kupitia Instagram aliweza kuelezea namna ambavyo anahitaji mwaka 2021 uweze kuwa. Akasema kwamba 2021 angependelea sana uweze kuwa ni mwaka wa mafanikio kwake, lakini pia ni mwaka ambao angejiepusha na drama pamoja na vijimaneno vya watu wa Instagram. Na kiukweli kabisa kama ulifuatilia vizuri Zari utajua namna gani ambavyo alijiepusha na maneno pamoja na vijimaneno kutoka Instagram. Na sasa hivi ilikuwa ni vile vile mwaka huu ulipoanza Zari alielezea namna vitu vingi sana ambavyo anaviwishi mwaka huu 2022. Lakini pia Zari alisema kwamba anahitaji kuweza kukaa mbali na drama. Kwa bahati mbaya zaidi mwaka huu Zari ameanza vibaya kwa sababu maneno yameshaanza mwanzoni kabisa, na ukizingatia sasa hivi ni January, Zari ameshaanza kupokea maneno makavu. Kupitia Instagram kuna video ambazo Zari huwa anaziposti mara kwa mara, kama ambavyo unamjua Zari anaposti video hii, anakuja kuposti video hii, na jana kuna video ambayo Zari aliweza kuiposti. Hii video inamuonesha amevalia nguo nyeusi na ni nguo ambayo imemshape vizuri kabisa, na hii ndio video ambayo imeleta gumzo kubwa sana kupitia mtandao wa Instagram. Zari baada tu ya kuposti hii video, kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana na watu wengi wanazidi kushangazwa na mwonekano wa umbo la Zari the Boss Lady. Watu wanasema Zari, tulikuachia ulipobadilisha makalio yako, tukasema kwamba haina shida kwa sababu kama mwanamke itabidi kuwa na mwonekano mzuri, uwe na shape nzuri na vitu kama hivyo. Hivyo watu wakasema kwamba tuliona ni sawa tu wewe Zari kubadilisha makalio, lakini kwa kitu ambacho Zari ameonekana amebadilisha sasa hivi kidogo kimeleta taharuki na kimezua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Kupitia Instagram Zari ameposti hii video, amevalia nguo nyeusi, na kwenye hii video Zari ameonekana hana tumbo kabisa. Zari ambaye tulimzoea mara nyingi sana umbo lake anakuwa na kitambi, lakini sasa hivi Zari ameonekana kwamba hana tumbo kabisa. Watu wanasema kama ni surgery ambayo Zari ameifanya basi ni surgery babu kubwa, kwa sababu alianza na makalio na sasa hivi moja kwa moja amehamia kwenye issue nzima ya kiuno, na ukitazama kiuno chake kinaonekana tofauti kabisa na siku za mwanzoni. Siku za mwanzoni alikuwa kama na kitambi hivi, lakini sasa hivi ukimtazama kwa umakini kabisa utajua kwamba Zari ame maintain na kutoa kitambi chake chote na umbo lake linazidi kuwa zuri. Watu wanasema Zari amefanyaje, mbona umbo lake hatukulizoea kuwa hivi? Hata kama ni mafuta au hata kama kuna dawa ambayo anatumia, basi itabidi awajulishe waja, kwa sababu dawa hizo zinahitajika na zinatafutwa na watu wengi sana. Lakini kuna njia nyingine, kuna ule mkanda ambao sometimes unaweza ukauvaa, unabana tumbo na unasaidia kuondoa kitambi. Huenda ndio mkanda ambao Zari aliweza kuvaa kupitia hiyo video. Mpaka sasa hivi hatujajua haswa, lakini kuna wataalamu wa haya mambo wanajua kabisa hapa Zari amevaa mkanda, Zari amevaa kigodoro au namna gani vipi. Naomba hapo chini tuweze tukakutana na tukajadiliana kwa pamoja. Uweze ukatoa comment kwa Zari the Boss Lady, unahisi kama ni kweli amefanya surgery, unahisi ni jambo jema au unahisi Zari hapo amekosea, na unahisi Zari itabidi aishi maisha gani ambayo Watanzania hawatozidi kumfuatilia kama vile ambavyo wanamfuatilia sasa hivi. Hapo chini tukutane wote na andika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.
Touch of Register.